Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, na hii ni idhaa ya UKC TV. Unatupata uzuri kabisa kupitia ukurasa wetu wa UKC TV huko YouTube. Kama hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha BBS Bongo Boxing Story, na mara zote huwa nakuletiaga takwimu na update mbalimbali kuhusiana na mchezo huu. Na leo kitu ambacho ningependa kukujuza ni juu ya mabondia bora ambao wanafanya vizuri katika taifa letu katika mchezo wa masumbwi, mabondia 17 bora, na kinara kabisa ambaye yupo juu ni bondia Fadhili Majiha. Yeye ana nyota tatu, anafanya vizuri sana katika michezo yake mbalimbali, ameshinda michezo yake yote nane, na hivi karibuni anatarajiwa kucheza maeneo ya Mwanza katika pambano lake dhidi ya Philippines kugombania mkanda wa UBO, na yeye ndio bondia namba moja katika uzito wake. Na hapa tunaangazia kwa mabondia wote kiujumla, na bondia namba mbili katika wote kiujumla ni Tony Rashid ambaye ana nyota 2.5. Tony Rashid. Na pia bondia namba tatu ni Ibrahim Class ana nyota 2.5, na hivi karibuni juzi kati ametoka kupigana maeneo ya Zanzibar katika kuzindua mchezo wa boxing na Hamisi Mwithai na akafanikiwa kuwa mshindi, lakini pambano hilo lilikuwa tu ni kama exhibition katika uzinduzi. Na bondia nambari nne ni Albert Kimario, yeye ana nyota 2.5, na huyu ni bondia ambaye anaishi nchini Kenya na mapambano yake mengi yamekuwa akifanyika huko na sehemu nyingine, lakini ni bondia Mtanzania na amekuwa akifanya vizuri kwa nafasi yake. Bondia namba tano ni Juma Choki mwenye nyota mbili kutoka maeneo ya Tanga, na hivi karibuni alienda kupigana kule Dubai na alifanikiwa kuja na ushindi kabambe kabisa na amekuwa akiliwakilisha taifa vyema. Na bondia namba sita ni Hassan Mwakinyo, kwa sasa ana nyota mbili. Hassan Mwakinyo ana nyota mbili, na hivi karibuni mwezi wa tisa PAF wanaweza kumwandalia pambano, hivyo tunaweza kumwona tena akipanda ulingoni King of Colorado kutoka pia maeneo ya huko huko Tanga. Na bondia nambari saba ni Nasib Ramadhani mwenye nyota mbili, na mara ya mwisho alipigana maeneo ya Kinesi jijini Dar es Salaam, pigana Lauren Jafet na pambano likisha kwa point na yeye akaweza kuibuka mshindi. Na bondia nambari nane ni Abed Zugo ambaye ana nyota mbili, na yeye huyu ni bwana mdogo, lakini amekuwa akiyafanya makubwa pindi anapopanda ulingoni. Na bondia nambari tisa ni Ismail Galiatano, bondia kutoka jeshini huyu, lakini pia na yeye amekuwa hana kazi mbovu, yeye ana nyota mbili pia. Na mwingine nambari 10 ni Pius Mpenda, bondia ambaye ana nyota mbili toka chini ya kocha Rama Jaha, anakuja kwa kasi sana. Dubai mara mwisho alimpiga mtu kwa koo na Uganda akashindwa kwa point na akafanikiwa kurudi na ubingwa wa dunia. Amekuwa akifanya vizuri na natumai kama tukiendelea kumpa nafasi ataweza kuliwakilisha taifa vyema pia kwa nafasi yake. Na bondia ambaye tunaenda kumwangalia hapa ni Lauren Jafet, bondia namba 11 mwenye nyota mbili. Lauren Jafet huyu naye pia amekuwa akifanya vizuri zaidi. Na bondia nambari 12 ni George Bonabucha. Bonabucha huyu ni bondia machachari sana mwenye nyota mbili naye pia. Na mwingine ni Suleiman Kidunda, nusu mtu nusu jini, Makata, ana nyota mbili, na mara mwisho pia naye alipigana Mlimani City na bondia kutoka Kongo. Alipigana kutoka Kongo bondia huyo ambaye akaibuka kwa ushindi wa technical knockout na kuweza kuliwakilisha taifa vyema kabisa. Na bondia nambari 14 ni Twaha Kasim, yeye ana nyota mbili, na bondia nambari 15 ni Adam Mbega ana nyota 1.5. Adam Mbege huwa ana nyota na nusu, ni bondia nambari 15. Na bondia nambari 16 ni Emmanuel Mwakiembe ana nyota 1.5 pia. Na bondia nambari 17 ni Saidi Bakari Bwanga ana nyota 1.5. Ni bondia nambari 17 na nikitakwimu ni mwisho, lakini kiukweli kabisa mimi kama mimi nasema ni bondia ambaye anafanya vizuri sana. Amekuwa ni bondia tishio kwa mabondia wakongwe, na ambapo amekuwa akipigana ulingoni tunaona kazi yake ambayo anakuwa akiifanya. Pia hata Mlimani City tulikuwa tunaona kazi yake ambayo alienda kuionyesha. Anatokea maeneo ya Mbagala katika gym ya B Boxing Combination. Ni bondia kutoka Mbagala lakini anafanya vizuri sana. Natumai pia kama atakuwa na mwendelezo huu huu ataweza siku moja kutuletea mikanda mbalimbali ya dunia katika taifa letu. Na huyu ndio bondia ambaye anashikilia mkia, na hizo ndio takwimu mtazamaji wa UKC TV ambazo tulikuandalia hii leo Kutoka bondia nambari 1 mpaka namba 17 kiujumla kwa wote overall ambao wanaofanya vizuri katika taifa letu. Na hapa ndipo ambapo nafikia tamati. Kama unavyojua hakuna jambo linalokosa mwisho. Kama unavyoona ukuta wa China ulivyokuwa na ukingo, na mimi pia nasema niweke maiki na kalamu chini, nikutakie mwendelezo wa siku njema. Pia kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe katika channel yetu ya YouTube as UKC TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya vizuri zaidi. Alamsik, bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.